Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutakuja tuangalie kuhusiana na maswali yanayohusiana na mzingo wa duara. Ambapo tutaangalia maswali yafuatayo. Swali la kwanza tutaangalia swali hili ambalo linasema kwamba tafuta mzingo wa umbo hili. Hapa tumepewa umbo ambalo hapa lina urefu kutoka hapa hadi hapa kwamba ni sentimita 28. Huu ni urefu ambao unaitwa nusu kipenyo. Ni nusu kipenyo, maana yake ni urefu kutoka mwishoni kabisa mwa duara mpaka katikati, maana kutoka hapa hadi hapa. Maana yake hii ni nusu kipenyo ambayo huwa inawakilishwa na herufi R. Sasa ili umbo ukiliangalia ukalichunguza vizuri, ili umbo ni robo tatu ya duara. Sasa ili tuweze kulipata mzingo wake inatakiwa tutumie kanuni ya kutafuta duara, ya kutafuta mzingo wa duara. Na mtu anapozungumzia mzingo ni urefu unaokuwa umezunguka umbo. Mfano duara kama hili hapa, duara hili, ili tupate urefu wake, manake ni urefu unaozunguka kutoka hapa kwenda ukazunguka mpaka hapa. Huu urefu wote ukiujumlisha ndio unapata mzingo wa duara. Na hili umbo ili tuweze kupata mzingo wake, manake tutazunguka hivi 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 hivi, alafu tuje hivi, alafu tuje hivi. Sasa hili umbo lina utofauti kidogo na duara, lina tofauti mbili. Tofauti ya kwanza ni kwamba ni robo tatu ya duara, ni duara ambalo haijatimia. Lakini vile vile tofauti ya pili, hili umbo lina urefu wa ziada, urefu kutoka hapa hadi hapa, lakini vile vile urefu kutoka hapa hadi hapa. Maanake tukitafuta ile kanuni ya kutafuta mzingo wa duara, ile kanuni itatusaidia kutafuta ili umbo. Maanake ile kanuni inasema kwamba mzingo wa duara ni sasa na kuchukua pi d. Sasa ili tupate urefu, tuweze kupata mzingo wa hili umbo, tutachukua hii kanuni hii pi d tuzidishe na 3 ya 4, kwa sababu ni robo tatu, Ni robo tatu. Ili umbo ni robo tatu, tutazidisha 3 ya 4. Lakini pamoja kama ni robo tatu, ili duara ukiwa unatafuta mzingo wake ukilikata hivi, huu urefu manake unakuwa haumo, ukiondoa haka huu urefu kwenye ile duara wapo utakuwa umelikata, huu urefu hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa unakuwa hatuhusishi. Kwa hiyo kwa kuwa hili umbo linauhusisha, manake tutakiwa tuujumlishe huu urefu, tutajumlisha sentimita 28, lakini vile vile tujumlishe na hapa urefu kutoka hapa hadi hapa na wenyewe ni sentimita 28, kwa sababu ni nusu kipenyo. Nusu kipenyo huwa inalingana sehemu zote. Urefu kutoka katikati mwa duara mpaka mwishoni mwa duara huwa unalingana, yani hapa mpaka hapa ni sawa na hapa mpaka hapa, kwa hiyo hapa ni 28. Kwa hiyo tutajumlisha 28 pia, sentimita 28. Kwa hiyo hii ndo kanuni ambayo tutaitumia kutafuta mzingo wa hili umbo. Kumbuka hii d ni kipenyo, halafu hii ni pi ambayo inajulikana kwamba ni 22 juu ya 7, 22 juu ya 7 au 3.14. Lakini kwa kuwa tumepewa, lakini hivi hii d ni urefu kutoka hapa mpaka mwisho huko, ila hapa tumepewa urefu kutoka hapa hadi hapa mpaka katikati. Kwa hiyo ili tupate d, maana utachukua urefu kutoka hapa mpaka hapa katikati tuuzidishe mara mbili, ndio tutakuja tupate urefu kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo kwa kuwa tumepewa hivyo, itakuwa hii, kumbuka hii topewa ni r, hii sentimita 28 ni r. Kwa Kwa hiyo ili tupate d, maana yake ni kuchukua 2 mara r. Kwa hiyo d hapa itakuwa ni 2 mara sentimita 28, ambapo ukichukua 2 mara sentimita 28 utapata 56, utapata sentimita 56. Kwa hiyo tutaweka kwenye kanuni hiyo sentimita 56 ambayo ni d. Sasa hapa ili kuchagua pi inatakiwa utafute, tutumie pi ambayo inagawanyika kwa hii ambayo tumepewa, hii d ambayo tumepewa 56 inagawanyika kwa 7. Kama inagawanyika kwa 7 basi tutatumia hii 22 juu ya 7. Hapa tutatumia 22 juu ya 7 mara 7 ambayo ndio pi mara d. D ambayo ni ngapi? D ni 56, ni sentimita 56. Mara 3 ya 4. Alafu tujumlishe 28, sentimita 28, tujumlishe sentimita 28. Kwa hiyo hapa ni 1, hapa ni 1, kwa 7 hapa ni 8. Kwa hiyo chukua hapo, chukua 22 mara 8, 22 mara 8 utakuja upate 176. 176 uzidishe kwa 3 ya 4. Ukizidisha kwa 3 ya 4 hapo 176 ukizidisha na 3 ya 4 utakuja upate, kuja tujumlishe na 28, ujumlishe 28. Ukichukua 132 ukajumlisha 28, ukajumlisha na 28 utakuja upate 188. Kwa hiyo hapa jibu sahihi hapa ni 188. Kwa hiyo mzingo wa hili umbo ni sentimita 188. Mzingo wa hili umbo ni sentimita 188. Sasa twende swali jingine ambalo linasema kwamba Anthony alizunguka uwanja huu mara 20. Anthony alizunguka uwanja huu mara 20. Je, Anthony ni mkimbiaji wa mita ngapi? Hapo tumepewa hilo umbo. Na tukaambiwa kwamba Anthony alikimbia huo uwanja huo mara 20. Je, alikimbia mita ngapi? Manake hapa namna ya kuweza kufanya hili swali, tutatafuta mzingo wa duara. Ukiangalia aka ni nusu duara na aka ni nusu duara. Na urefu hapa hauhusiki. Urefu hapa hauhusiki. Kama hauhusiki, ukikaunganisha hapa aka nusu duara na aka, unapata duara ambalo limekamilika. Sasa maana yake ili tuweze kupata Anthony alikimbia mara ngapi, tutatafuta mzingo wa hili duara lote, ambapo tutakuja kwa kuwa alizunguka mara 20, tutachukua huo mzingo tutazidisha mara 20, ndio tutapata mita alizozikimbia Anton. Sasa ili tuweze kupata mzingo wa hili umbo, manake unachukua hii na hii unaunganisha, unapata duara moja, kwa sababu aka na aka vinalingana, na ukivijumlisha unapata duara moja. Kwa hiyo tutatafuta mzingo wa duara hapo. Mzingo wa duara hilo hapo utakuwa hivi ni pi. Tutatumia ile kanuni ya kutafuta mzingo wa duara ni pi d, ambapo sasa tutachukua 22 juu ya 7 ambayo ndio pi mara d. D ni ngapi? Ni 28. Ukirahisisha hapa ni 1, ukirahisisha hapa ni ngapi? Ni 4. 4 mara 22 ni ngapi? 88. Kwa hiyo mzingo wa duara, yani haka kaumbo na haka ukivijumlisha ni 88. Lakini vile vile kumbuka mzingo ni kutafuta urefu wa kuzunguka ili umbo lote. Maana tutajumlisha vile vile hizi mita 200 hapa. Jumlisha mita 200. Lakini vile vile tutajumlisha mita 200, urefu hapa na hapa vinalingana. Vile vile tutajumlisha na urefu wa hapa. Tutajumlisha pia mita 200 hapa. Ukijumlisha hapo utapata 488. Maanake hizi ndo mita alizozizunguka Kwa mzunguko mmoja, ambazo ni sawa sana mzingo wa hili umbo. Sasa ili upate mita alizozunguka mara 20, maana yake utachukua hii namba uizidishe mara 20. Ukizidisha mara 20 hii namba utakuja upate 9760. Kwa hiyo alizunguka mita 9760. Kwa hiyo Anthony alizunguka mita 9760. Tunakuja swali jingine ambalo ndo hili hapa, ambayo inasema kwamba tafuta mzingo wa umbo lifuatalo. Ili tuweze kupata mzingo wa umbo lifuatalo tunafanya namna hii. Kumbuka hizi ni nusu duara hizi. Hizi zote ni nusu duara. Ni nusu duara. Kwa hiyo na zinalingana. Kwa hiyo ukiviunganisha hivi unapata duara zima. Unapata duara zima, lakini hilo duara lina mistari miwili inayoongezeka. Ina urefu mara mbili ambao unaongezeka urefu wa hapa na wa hapa. Ukichora duara humu katikati inakuwa lina urefu, lakini tofauti na duara ambalo tutakuwa tumeunganisha hapa ni kwamba hili duara ambalo tutaunganisha itakuwa na urefu unaoongezeka huu hapa na huu hapa. Kuna mistari miwili inaongezeka. Kwa hiyo hapa tutatumia kanuni ili tuweze kupata mzingo wake. Tutatumia kanuni ya kutafuta mzingo wa duara. Kanuni ya kutafuta mzingo wa duara, lakini vile vile tutakuja tuongezee urefu wa hapa na wa hapa. Na kanuni ya kutafuta mzingo wa duara inasema kwamba ni pi d. Na hapa tumepewa d, tumepewa kipenyo. Kipenyo kumbuka ni urefu kutoka hapa mpaka hapa ambayo ni d, ambayo ni 35. Kwa hiyo tukiweka hapa kwenye kanuni 22 juu ya 7 ambayo ni sana pi mara d 35. Lakini vile vile kumbuka nimesema kwamba inatakiwa ujumlishe urefu huu sentimita 35, ujumlishe vile vile na urefu huu ambao unaongezeka sentimita 35. Ukirahisisha hapa ni moja, ukirahisisha hapa ni ngapi? Hapa ni 5. Ambapo hapo ukichukua 22 mara 5 unapata 110. Ukijumlisha 35, ukijumlisha 35 maana yake hapa tunajumlisha 70. Ukijumlisha 70 hapa unapata 180. Kwa hiyo hapa mzingo wa hili umbo ni sawa na sentimita 180. Sasa
Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye haya maswali na ukimaliza kuyafanya na kwamba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki.